Basi asante sana, basi asante sana kwa Baba Kivita na historia ya dunia. Ni mimi Mpoki Buyah Kamina Mwandagasya. Uko tupo kama atupo, lakini tulikuwepo huko tutokako. Basi ni amani amani tu kama mbinguni, kama asemavyo Santiago. Mambo bado ni mupela mupela, bado mambo ni mpekeche mpekeche. Mambo bado ni ya moto, na dawa ya moto basi ni moto. Sasa Emmanuel Macron amezungumza ya kuzungumza. Emmanuel Macron amezungumza ya kuzungumza. Huenda yuko sawa. Huenda yuko sawa katika mtazamo na misingi ya kidemokrasia. Katika mtazamo na misingi ya kidemokrasia, msimamo ambao ameushikilia, msimamo ambao anao rais wa Ufaransa Emmanuel Macron yuko sahihi kabisa. Yuko sahihi kabisa. Lakini yuko sahihi kabisa kwamba utawala ulioondolewa madarakani ndio utawala unaotambulika. Ndio utawala unaotambulika. Kwa hiyo yeye kama Emmanuel Macron, rais wa Ufaransa, hautambui utawala mpya ambao unatawaliwa ama unaongozwa na Abdourahamane Tiani, kamanda huyu ambaye aliingia madarakani tarehe 26 27 mwezi wa 7 mwaka 2023. Macron ana jeuri isiyo ya kawaida. Macron ana ile jeuri isiyo ya kawaida na mpaka yuko tayari, yani yuko tayari. Mimi sijui lakini Macron anatafuta nini? Mpaka yuko tayari kabisa kwamba ile taifa livamiwe kijeshi. Na amezungumza leo akiwa anazungumza na mabalozi wa Ufaransa nchini Ufaransa, amesema kwamba yeye kama Macron ataisupport ECOWAS vizuri, ataisupport ECOWAS kwa vyovyote vile, msaada ambao ECOWAS wanaohitaji wowote ule, basi yeye yuko tayari kusapoti ama yuko tayari kuunga mkono ECOWAS atakapovamia Niger. Yeye yuko tayari kusapoti ama yuko tayari kuunga mkono, lengo likiwa kwamba anataka kurudisha utawala wa kidemokrasia, utawala wa kikatiba, kumrudisha madarakani aliyekuwa rais Mohamed Bazoum. Huyo ni Mfaransa, hawachoki kutushangaza, hawachoki kuing'ang'ania Afrika, hawachoki kung'ang'ana na Afrika, hawachoki. Huyo ndio Emmanuel Macron ameshazungumza hivyo kwamba yuko tayari kwa vyovyote vile. Na hii inakuja baada ya siku 30 kutolewa ambazo zinayoyoma, ambazo zinakaribia kuisha, siku 30 kwamba vikosi vyote vya kigeni viondoke ndani ya ardhi ya mtu mweusi, ndani ya ardhi ya Mwafrika, vikosi vyote vya kigeni viondoke. Amezungumza hivyo basi Abdourahamane Tiani kama watu waondoke. Wakati huo huo Ufaransa anajiandaa, na amegoma kabisa kuondoka ndani ya Niger kana kwamba ile nchi ni ya kwake, mbali na kwamba Ufaransa amekalia mataifa ya Afrika Magharibi kwa miaka 157 mpaka sasa. Wananchi wa Ufaransa, wananchi zaidi ya 100,000 hao wajitolea, wako tayari kupigania taifa lao. Wananchi zaidi ya 100,000 wako tayari kupigania taifa lao, 100,000. Na wakati huo huo mataifa kama Burkina Faso kwa Ibrahim Traore walishasema wao kwamba mtu yoyote atakayevamia pale basi ajiandae, wako tayari kwa vita, walishasema wao. Na wakati huo huo Mali, Assimi Goita alisema yeye yuko tayari kwa vita kwa mtu yoyote atakayeamua kulikanyaga. Kwa mtu yoyote atakayeamua kulikanyaga basi pia yuko tayari vile vile. Lakini wakati huo huo pia na Niger wenyewe pia wamesema wako tayari. Lakini wakati huo huo Algeria wameonya kwamba Niger wasije wakafanya vurugu, wasije wakaifanyia vurugu ubalozi wa Ufaransa, wasije wakathubutu kumgusa ama kumdhuru mtu yoyote yule kutoka nje, isipokuwa wao cha kufanya wanatakiwa wajilinde. Ushauri ambao umetolewa na nani? Rais wa Algeria, kwamba Niger ndio Wanapochukua hatua ndogo ndogo, sababu mkojo mdogo mdogo ndio unaoloanisha chupi. Kwa hiyo ni jambo la kawaida sana na kuchamba kwingi ndio hivyo tena. Kwa hiyo amesema kwamba huyo ni rais wa Algeria, amewashauri watu wa Niger kwamba wasije wakathubutu kumpiga mgeni yoyote, kumshambulia mgeni yoyote, kuvamia ubalozi ule, wasije wakafanya hivyo. Lakini cha msingi ambao serikali ya Niger inataka kufanya ni kujilinda tu. Sijui anamaanisha nini, sijui anamaanisha nini kiongozi huyu wa Algeria. Ametoa kama ushauri. Sasa Macron amesema kwamba yuko tayari kuingia hapo Afrika Magharibi na kumsapota na kumunga mkono ECOWAS. Na vile vivyo hivyo Umoja wa Ulaya umeamua kupeleka mwezi wa 10 mwaka huu, mwezi wa 10 na kuendelea, Umoja wa Ulaya umekubaliana kupeleka wanajeshi wapya kote Afrika Magharibi kwa ajili ya kwenda kupambana na makundi ya kigaidi, Islamic State labda ama Boko Haram ama Niger Delta. Umoja wa Mataifa ya Ulaya kwa ujumla wake wote wameamua kwamba watapeleka vikosi Afrika Magharibi kwenye nchi ya Benin, kwenye nchi ya Ghana na mataifa mengine kwa ajili ya kupambana na magaidi. Sasa hii magaidi wapi? Ni kwa ajili ya kupambana na magaidi ama kwa ajili ya kulinda maslahi yao Afrika Magharibi? Mambo bado ni mokide mokide, bado mambo ni ya moto, dawa ya moto basi ni moto. Wanajeshi wa Ukraine walivyokuwa vitani walipigika sana, wakapigwa sana. Mwisho wa siku wakawa wanapiga ukunga ya kwamba bora wangemsikiliza mama, bora wangemsikiliza mama, kwamba kipigo kimetembea mpaka ikafika hatua jeshi la Ukraine wasema bora wangemsikiliza mama. Sasa taarifa ambazo zimekuja ni kwamba Mfaransa ametoa ya kuongea na kusomea hapa. Emmanuel Macron. Emmanuel Macron anasema ubalozi wa Ufaransa utasalia Niger licha ya shinikizo kutoka kwa serikali ya kuondoka, lakini ubalozi wa Ufaransa utasalia Niger. Sasa unajiuliza huku Niger ni kwao? Unajiuliza huyu Emmanuel Macron amezaliwa Niger? Huyu Emmanuel Macron ni Mwafrika? Upate jibu. Ubalozi wa Ufaransa nchini Niger utasalia nchini humo licha ya shinikizo la kuondoka kwa viongozi wa mapinduzi ya hivi majuzi. Rais Emmanuel Macron alisema katika hotuba yake kuwa wanadiplomasia, Rais wa Ufaransa alizungumza katika hotuba yake ya kuwa katika hotuba yake mbele ya wanadiplomasia ya kwamba ubalozi wake utabaki pale, vikosi vyake vitabaki pale ndani ya Niger, havitaondoka. Macron pia alisisitiza uungaji mkono wa Ufaransa kwa rais aliyepinduliwa wa Niger, Mohamed Bazoum. Mohamed Bazoum yupo kizuizini. Mohamed Bazoum amefunguliwa kesi kizuizini. Sio rais tena, hatambuliki tena. Wakati huo huo Mfaransa anasema kwamba yeye yuko tayari kumsupport na kumuunga mkono Mohamed Bazoum. Mfaransa anamuunga mkono kiongozi ambaye hayuko madarakani. Hii ni hatari. Miaka 10 ya Afrika ya vurugu. Wazungu sasa wanasema sasa hapo wanajipanga kupeleka vikosi, wanajipanga kuvamia Niger ili Afrika isitawalike, waendelee kuiba mali. Ndio wakati mwingine sasa unajua sasa Waafrika ni lini? Waafrika tamka. Kama Marekani na Umoja wa Ulaya wamechomeka magaidi ya Afrika, afu wamechomeka, wanaongeza kambi zao Afrika ili Afrika waitawale vizuri. Sasa unajua Macron anataka nini? Nadhani Macron anazungumza, nadhani sera yetu sisi ndio sahihi. Yaani wao sera yao ndio sahihi. Sera za kinyonyaji ndio sahihi. Sera za kitapeli ndio sahihi. Nadhani sera yetu sisi ndio sahihi. Inatokana na ujasiri wa Rais Bazoum. Yaani Rais Bazoum ambaye yuko ndani amefungwa kwa utapeli, kwa unyonyaji, kwa kulinda maslahi ya watu wa magharibi. Emmanuel Macron anamuona kama Bazoum ndo rais ambaye yuko sahihi kuliko utawala ambao upo sasa hivi mpya.
Na ahadi ya balozi wetu. Kwa hiyo kwamba wao hawatatoa, hatuwatambui wale ambao wamefanya machafuko hayo. Tunamuunga mkono rais ambaye hajajiuzuru, na zaidi ya hayo tunabaki kuwa watu wa muhimu kwa upande wa rais aliyoondolewa madarakani. Huyo ni Ufaransa. Kana kwamba Ufaransa wako tayari kwa jambo lolote. Ufaransa wako tayari kufanya jambo lolote ili mradi waweze kumrudisha rais ambaye alipinduliwa madarakani na kuondoa utawala mpya ambao upo madarakani. Sijui sasa itakuwaje katika vita ambavyo vitakuwa ni vita haswa, katika vita ambavyo vitasababisha umwagaji damu mkubwa bara Afrika, katika vita ambavyo vitaenea sehemu kubwa bara Afrika, katika vita ambavyo vitakuwa ni vita vya mpela mpela, yani itakuwa ni mvurugo, yani Afrika Magharibi itakuwa ni mvurugano kabisa. Basi ni hivi ambavyo ECOWAS wakijaribu, wakithubutu kuvamia Niger, sijui kama Nigeria itakuwa salama, na sijui kama Nigeria itakuwa salama, sijui kama Tinubu mwenyewe atakuwa salama, sijui. Kwa sababu kumbuka pale wapo Wagner pale, lakini Mfaransa ameonekana kuwapuuza hata Wagner. Haoni uwepo wa Wagner, wazee wa Wanyarukusa. Hata kama Prigozhin amekufa hayupo, lakini bado Wagner ni wa moto, ni wale wale. Ile ni picha ya Urusi. Unapoona Wagner unaona picha halisi ya Urusi, ni wale wale. Lakini Mfaransa haoni hilo. Haoni hilo. Viko vikosi vya Burkina Faso pale, Mfaransa haoni hilo. Viko vikosi vya Mali pale, Mfaransa haoni hilo. Viko vikosi vya Nigeria kama Nigeria, Mfaransa haoni hilo. Anataka kuwasukumia ECOWAS, yani ECOWAS ni mbuzi wa kafara. ECOWAS ni mbuzi wa kafara. Na ECOWAS wako tayari eti tutamrudisha rais aliyechaguliwa kidemokrasia. Demokrasia gani? Demokrasia wichi? Demokrasia ambayo imetuletea matapeli? Demokrasia ambayo imetuletea wauni? Demokrasia gani hiyo ambayo imewaacha Waafrika wanateseka, wanahangaika na umaskini? Demokrasia gani ambayo imesababisha Afrika tumeingia kwenye shimo la mikopo? Demokrasia wichi? Demokrasia ya nani? Itakuwa ni ajabu kwamba eti ECOWAS wanaingia kuvamia Niger kwa kulinda maslahi ya Mfaransa. Hakuna rangi watacha kuona, hakuna uchungu watacha kuona. Vita hivi vikianza Niger vitaingia mpaka Nigeria. Niger isipokuwa salama.